Nikiwa kiongozi wenu hapa Mlimani, natangaza vita na wasaliti wa jamii yetu, wale viongozi wamesaliti wa Meru, wale wametuuza kwa Kasongo, wameshughulikia tumbo zao, lazima tuwasafirishe waende nyumbani, si ndio? Huyu Seneta Kathuri Murungi ni msaliti wa jamii ya Wameru, aende asiende? Wangapi wanasema Kathuri aende? Huyu mama Kairemia ametuuza kwa Kasongo, aende nyumbani asiende? Wewe Kasongo unasema ati utapeleka Singapore. Nairobi jana usiku hakuna drainage, watu wamekufa watu 10. Ati wewe unasema Kenya itakuwa kama Singapore na umeshindwa kuweka drainage Nairobi. Kasongo ni ovyo, si ovyo? Aende asiende? Mimi nimesema Kasongo alitaka kuteka jamii yetu 41 versus 1. Nikaenda kutafuta our cousin, kuzo wetu Stephen Kalonzo Musyoka na jamii yake, tushikane tukue kitu kimoja. Huyu Kalonzo Musyoka lazima tuseme asanti. Siku Mwai Kibaki alikuwa na matatizo, Ruto alikuwa amepanga 41 versus 1. Kibaki akakuwa na matatizo ya kuongoza Kenya 207. Kalonzo alikuja wakashikana na Mwai Kibaki, kazi ikafanyika. Huyu jamaa tukae naye tusikae naye? Tupendane tusipendane?
Kwa kuharibu hata misingi. Juzi anasema anasaidia gavana wa Nairobi kuweka tu saini, maji imefurika Nairobi. Huyu jamaa aurerwe mbu tumurere mbu tumurere mbu kwa kusema watoto wetu wapigwe risasi miguu, tumumere mbu. Yaani katiba inakupa haki ya kufanya maandamano bila kusumbuliwa, na hiyo katiba ni Kibaki na sisi ambao tulianzisha, ambayo imetupatia uhuru wa kutosha. Kwa hivyo jamaa akipigiwa kelele namna hiyo na Wameru ajue siku zake zimeisha. Vijana hawana kazi, vijana wanasumbuka. Wakati huu tungekuwa tumeanzisha miradi kalikali, lakini miaka 3 hii ameharibu. Basi nikamilishe, mimi nimewahi kufanya kazi na hawa viongozi hawa. Kwanza huyu Maoka Maore azeeki. Jamaa azeeki huyu. Huyu ndiye alitambua kulikuwa kashfa Kenya nzima ambayo ilikuwa inaitwa Anglo Leasing. Huyu jamaa tukishikana na Riggy G.